Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Poa.
Hongera kwanza kwa kufunga bao zuri.
Asante, nashukuru. Tunamshukuru.
Unaelezaje mchezo wa leo? Ulikuwa ni mchezo mgumu kwako?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa ugenini na tulikuwa pungufu, lakini mwisho wa siku tumecheza mechi na tumemaliza salama, tunamshukuru Mungu, na pia matokeo tuliyopata tunamshukuru Mungu, isipokuwa hatuwezi kumlaumu refa la nani, yote alipanga Mungu.
Raundi ya kwanza mliwafunga kule Sumbawanga na raundi ya pili mmetoka sare. Wewe unakiona kikosi cha Simba kwamba kina ushindani kati yenu ama nyinyi kuna kitu ambacho mmewazidi Simba?
Hapana, hatujawazidi. Simba ni timu nzuri sana. Simba inatuwakilisha kimataifa, ina wachezaji wa nje, huwezi kulinganisha na kwetu hata kwenye swala la usajili. Simba ni timu kubwa Afrika, isipokuwa sisi tunapocheza na Simba kila mchezo una approach yake. Kwa hiyo una approach yake, mwalimu anapanga jinsi gani tuingie tukabiliane na mpinzani wetu. Kwa hiyo sisi tunapokuja kucheza na Simba tuna approach yetu. Nafikiri sisi tunapocheza na Simba inawezekana tunawazidi mbinu tu, lakini kwenye ukubwa Simba ni timu kubwa na ina fans wengi Tanzania.
Shukrani.
Asante.
Poa, niambie.
Mzima?
Niko poa.
Hongera kwa mchezo wa leo.
Asante, asante.
Unazungumzaje mchezo huu wa leo?
Kwanza tulikuja kwa kuheshimu wapinzani wetu, wanakaribia kuongoza ligi, maana wana viporo, wanatuwakilisha nchi yetu vizuri. Tulifuata maelekezo ya mwalimu, tukafanya kile ambacho kilitakiwa. Ni hivyo tu.
Kitu kingine ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Tanzania Prisons?
Wasichoke kuwa na sisi, tunaendelea kupambana kwa ajili ya timu yao.
Umepoteza dakika ya mwishoni kabisa. Wewe kwako hii haikukupa shida?
Nilihisi kuzimia kabisa, lakini ndo hali ya mchezo. Ni hivyo tu.
Shukrani.
Asante.
Sana, mchezo ulikuwaje huu?
Timu hao.
Na
Hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo wetu salama. Tumepata sare ugenini katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba ambao wamesawazisha dakika za mwisho, lakini yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lazima nisifu Simba, wamepambana, wamesawazisha, lakini kifupi ni kwamba sisi tumecheza, tumekuja, tulidhamiria kabisa kuwafunga Simba na kweli mafanikio yalishakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu aliwajalia Simba na wenyewe wamepata draw, wamefurahia draw kwa kusema kweli, lakini sisi tulishamaliza mchezo.
Msimu uliopita Simba mmemnyanyasa hivi hivi kwa kutoa sare na sasa mnatoa sare kwa mchezo labda kwa nini muhimu sana Simba
Lakini kifupi, msimu uliopita tulitoa draw hapa Taifa, tulichezea uwanja wa Benjamin nani wa Uhuru na tukacheza Mbeya tukatoa draw, walichukulia ubingwa kwetu, lakini walichukua ubingwa kwa draw.
Uhuru?
Lakini safari hii tulianza kuwafunga Nelson Mandela. Kwa hiyo na hii hapa draw tumeambulia sisi tumepata pointi 4, wao wamepata pointi 1. Tunashukuru kwamba wao ni wanawakilisha katika nchi yetu katika klabu bingwa Afrika, lakini tunaombea heri wawakilishe vizuri. Lakini kwa sisi Tanzania Prisons kidogo watatusamehe kwa mchezo wa leo, kwa sababu ni kitu ambacho wao walidhani labda tumekuja kimasiala. Sisi hatukuja kimasiala, tumekuja kupambana na tumefanikiwa pointi 1.
Mwalimu, kiufundi haraka haraka, unapokuwa umepata red card ya mapema alafu ya mchezaji beki namba 5, kisaikolojia inakuwaje na kiufundi unawezaje ili kuweza kuwin mechi?
Kifupi tunatengeneza tu mfumo wa kupaki basi ambao mimi mwenyewe ndio maana watu wananiita Mourinho, lakini najua kwa sababu gani type hiyo inasaidiaga. Nimetengeneza mfumo wa kupaki basi, imenisaidia kupata draw, lakini kifupi mechi nilikuwa nishamaliza kushinda, lakini mwamuzi namsifia amechezesha vizuri, lakini kuna mimi kwenye kadi red card kidogo kuna makando kando.
Asante sana.
Asante.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.